Kwanza nichukue nafasi hii niweze kujitambulisha. Mimi naitwa Juliana Daniel Shonza, nawakilisha wanawake wa mkoa wa Songwe katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza na mimi pia niungane na watangulizi ambao wametumia nafasi hii kuweza kukupongeza na kukushukuru kwa kukumbuka kuja kutembelea ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Tunafahamu kwamba uchaguzi umepita sio muda mrefu, lakini ndani ya muda mfupi ukasema hapana, angalau uweze kufika Songwe. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni neema kubwa sana, na tunaamini yako mambo mengi ambayo umejifunza ndani ya mkoa wetu wa Songwe na utaendelea kujifunza, lakini imani yetu ni kwamba utatusaidia kuweza kuyasukuma huko mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Songwe kama unavyoona, mkoa wa Songwe ni mkoa ambao ni mpya, ni miongoni mwa mikoa michanga kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini sisi kama wananchi wa mkoa wa Songwe na sisi kama wananchi wa wilaya Mbozi, kwa kweli tunasema kwamba hatuna deni na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mbunge wa mkoa, kwa hiyo nitaongea kwa dakika chache kidogo mambo ambayo yanahusiana na mkoa. Mkoa huu wa Songwe, kipindi cha nyuma, kabla ndani ya miaka mitatu hii minne ambayo Mheshimiwa Rais ameongoza nchi yetu, tumefanyiwa mambo makubwa sana na hakika tunajivunia uongozi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya miaka mitatu ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa wa Songwe tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya ya Songwe. Utaenda kule Songwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaenda utajionea hospitali ya kisasa imejengwa na imekamilika na inafanya kazi. Lakini ukienda kwenye jimbo la Momba tumepata hospitali mbili zenye hadhi sawa na hospitali ya wilaya. Tuna hospitali pale ya halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini tunao hospitali ambayo bado inaendelea kujengwa ya wilaya ya Momba kule Chitete. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mambo makubwa sana. Kwa kweli kupata hospitali mbili za wilaya ndani ya kipindi kifupi ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Lakini ukija kwenye wilaya yetu ya Mbozi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ungepata nafasi ungeweza kutembelea pale kwenye hospitali yetu ya mkoa. Tumepata hospitali ya mkoa ya kisasa na imekamilika na inafanya kazi, na sisi wanawake tunajifungulia gorofani sasa hivi, mambo mazuri kabisa pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema haya kwa sababu ajenda kubwa ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa nayo ni kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Tangia akiwa makamu wa rais alisema kwamba yeye ajenda yake ni kupunguza vifo vya kina mama na watoto, na tumeshuhudia tu hivi juzi amekabidhiwa tuzo kutokana na jitihada hizi kubwa ambazo amezifanya ndani ya nchi yetu, na dunia nzima imeweza kutambua kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Kazi hiyo kubwa sisi wananchi wa mkoa wa Songwe ni mashahidi, tumeiona kwa macho, wala hatuhitaji kuisimulia, ni kazi ambayo tumeiona. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunaomba utufikishie salamu zetu kwa rais wetu, mwambie Mama Samia atembee kifua mbele. Sisi makamanda wake tupo kazini na tunamhakikishia kwamba ndani ya mkoa wa Songwe atapata kura za heshima, na kura hizo atapata ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo amefanya ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mimi nawakilisha wanawake, kuna jambo moja nisipolisemea hapa, na unajua tunaenda kwenye uchaguzi, huenda mama zangu kidogo sio kama Shonza vipi tena, lakini nisemee swala la maji. Mkoa wa Songwe ulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji kwa miaka ya nyuma, lakini ndani ya hii miaka minne tumeona kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Tulikuwa tuna mradi mkubwa sana ambao tangia mimi nimeingia bungeni mwaka 2015 tumekuwa tukipigania kupata mradi wa kumaliza changamoto za maji kwenye miji mitatu, kwa maana mji wa Tunduma, mji wa Vwawa pamoja na mji wa Mlowo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huo tumeusubiri kwa muda mrefu sana, lakini kwenye bajeti ya mwaka jana mradi huo umeingizwa kwenye bajeti, na juzi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri akaniambia muda si mrefu wanakuja kuweka saini tayari mradi uanze kutekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi wanawake wa Songwe tunamshukuru sana, lakini niombe kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati kuu, kwa sababu mradi unaenda kusainiwa siku chache zijazo, nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti utusaidie sasa kusukuma ili mradi huo utakaposainiwa basi uanze kufanya kazi na kutekelezwa, ili ile ajenda ambayo Mheshimiwa Rais anayo ya kumtoa ndoo kichwani iweze kukamilika kwa kishindo ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Mama Samia oye! Lakini la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mimi ni mbunge wa mkoa na ninawakilisha wabunge wenzangu ambao wengine wapo kwenye majukumu mbalimbali, na mimi kama unavyoona sikuwepo kule kwenye mapokezi kwa sababu nilikuwa tuna kikao cha RC pale mkoani. Tunazo ajenda zetu za kimkoa ambazo tunaona pia ni vema tukufikishie, utasaidia kuweza kuzisukuma.
Tunayo barabara yetu ambayo inatoka Mlowo kwenda Kamsamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani utapata nafasi ya kupita wakati unaelekea kwenye wilaya Momba. Ile ni barabara ambayo ni ya kimkakati na sisi wabunge pale bunge tumekuwa tukisemea sana. Lakini tunashukuru mwaka jana imepitishwa kwenye bajeti. Lakini bado mradi huu haujaanza kutekelezwa, upo kwenye hatua za mwisho. Na tumeshahakikishiwa sisi wabunge kwamba tumepata kilomita 10 ambazo zitaanzia kilomita 5 Mlowo, kilomita 5 zitaanzia kule Momba. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, utusaidie kusukuma ili fedha hizo zije, kwa sababu tumeihubiri barabara kwa muda mrefu na barabara imebeba uchumi mkubwa sana wa wananchi wa mkoa wa Songwe. Lakini barabara nyingine Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao barabara nadhani utapata nafasi ya kupita kutoka Mbalizi kwenda Mkwajuni. Lakini tunao nyingine ambayo ni ya kutoka Magamba kwenda Mkwajuni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza kwamba ajenda ya kwanza ni kuunganisha mikoa kwa lami, lakini ya pili ni kuunganisha wilaya kwa lami. Sisi ndani ya mkoa wa Songwe tunao wilaya moja ambayo bado haijaunganishwa kwa lami, ambayo ni wilaya ya Songwe. Sasa hivi sisi wabunge au wananchi au mkuu wetu wa mkoa akitaka kutoka hapa mkoani kwenda kule kwenye wilaya ya Songwe analazimika kupita kwenye wilaya ya Mbeya, na kama unavyojua kiitifaki akifika pale inamlazimu kwamba bendera afanyeje, ashushe, kwa sababu ile eneo sio eneo lake la kiutawala. Lakini na sisi wananchi wa Mbozi tunapotaka kwenda kule Songwe tunalazimika kupita Mbeya ndio tule. Lakini tunao barabara yetu Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini sisi kwenye vikao vyetu vya nyuma vya RCC tulikaa na tukakubaliana kwamba ile barabara iweze kupandishwa hadhi, na jambo hilo tukalisukuma likafika mahali pazuri. Sasa tunakuomba, kwa sababu inaonekana sasa hivi bado kuna changamoto, wanadai kwamba ile barabara haijakidhi vigezo, na wakati barabara ilishakubaliwa na waziri ambaye aliyekuwepo kabla hajabadilishwa, alikubali kwamba ile barabara ina hadhi ya kupandishwa kutoka TARURA kwenda TANROADS. Kwa hiyo ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimetoka kwenye kikao cha RCC tumelijadili hili kule, lakini kwa sababu wewe ni mjumbe wa kamati kuu, naamini kabisa kwamba utatusaidia kuweza kuisukuma ili ile barabara iweze kupandishwa hadhi, ili mkoa wetu wa Songwe uweze kuunganishwa kwa lami na kusiwe kuna sababu ya sisi wananchi wa mkoa wa Songwe kupita Mbeya tunapotaka kwenda kwenye wilaya ya Songwe. Lakini pia tunahitaji ile barabara ya Mbalizi Mkwajuni nayo iweze kuweza kuwekwa lami. Lakini la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo ajenda yetu ya kimkoa ambayo ni bandari kavu. Tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa sababu tayari fidia watu wameanza kulipwa pale kwenye eneo la Mpemba. Kwa hiyo tunaomba na hiyo ajenda yetu ya kimkoa iweze kutusimamia, iweze fedha ziweze kuja, tuweze kuwa na bandari kavu pale. Lakini pia tunao huu mradi wa barabara njia nne, nayo ni mojawapo ya ajenda yetu pia ya kimkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye mkoa wa Mbeya utaona tayari ujenzi kule umeanza. Sisi huku upande wa Songwe bado tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu Rais amesharuhusu kwamba na sisi huku tupate hizo barabara njia nne kutoka Igawa mpaka Tunduma. Tunaomba na hiyo ajenda yetu uweze kuibeba ili kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais amefanya ndani ya mkoa wa Songwe iweze kukamilika kwa wakati. Ombi letu sisi tunatamani tu kwamba angalau tuone basi ujenzi wa hizi barabara. Si lazima ukamilike ndani ya muda mfupi huu, lakini angalau tuone tu ujenzi huu umeanza, ili yale ambayo tuliahidi wananchi waone kabisa kwamba kweli Mama Samia amezamilia na Mama Samia yuko kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana na nikukaribishe sana, na wabunge wenzangu wametuma nikutolee salamu na kwamba wako pamoja na wewe na wengine utawakuta kwenye maeneo mengine ambayo utakaotembelea. Asante sana Mheshimiwa.